Jambo jingine la kukamilishia, si lazima wala hakuna yeyote aliyesema katika sheria, katika Uislamu kwamba ukitaka kumzungumzia mtu ni sharti uwe umelala naye kitanda kimoja, umekula naye, mmekaa masaa 20, masaa 10, mmepiga story, kwamba mtu hata humjui, hujakutana naye, hamjazungumza.
Huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu.
Yote haya maneno hayana faida yoyote, hayana faida yoyote. Yani hayana, laysa laha qima. Kwa ufupi ni kalamu farigh, laysa lahu qima, hayana nafasi yoyote, wala si maneno ya kielimu. Mimi nikawa na wewe kazi gani sasa? Kwamba lazima tuwe tumekaa, tumezungumza, tukalala, tukaamka, sasa ndio nakujua kikweli kweli kwamba wewe uko vipi, au tumekaa tumezungumza. Sio taratibu kwamba lazima eti ili mtu umjue iwe hivyo. Yatosha kwa mtu kumjua ni nani kwa kupitia vitabu vyake. Leo tunaweza kuwazungumza wanawachuoni wa karne 10, karne 5, karne 7 zilizopita, kwa sababu tumesoma tu kwenye vitabu vyao. Ala, kumbe huyu maslaki yake, huyu kumbe ni sufi huyu. Mimi sikujua bwana kwamba Ibn Arabi huyu ni sufi kwa yale uliyosoma kwenye kitabu chake. Wewe ulikaa naye? Uliishi naye? La, kwa sababu ya yale aliyoandika kwenye kitabu chake. Au leo watu maneno yao hudhibitiwa kwa sauti. Mtu akikusikiliza anajua huyu aelekea wapi huyu. Na mimi naamini kwamba kuna mambo mengi au watu wengi wawazungumzia ima kwa siri au kwa dhahiri, ambao wewe hujawahi kukaa nao, lakini kwa sababu umewasikia kwenye mazungumzo yao ukaona kwamba huyu bwana, huyu kiboko bwana, huyu kadha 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 kadha, wamsifia. Kwa nini wamsifia? Au huyu ukamponda, ni kwa sababu umemsikia, umesikiza mazungumzo yake ukamuelewa. Lakini njia nyingine pia ya kuwajua watu ni kina nani ni marafiki zao, kwamba huyu yantami ila man wa man wa yataawanu ma'a man wa man. Kwa sababu sisi tunajua, mfano ukija Tanzania hapa, wanaolingania dawa salafia wanajulikana, wanaolingania katika uhisbia wajulikana, wanaolingania katika tasawuf wanajulikana, wanaolingania katika ushia wanajulikana, wanaolingania kwenye ukhawarij wanajulikana, wanaolingania katika Hizbu Tahariri wanajulikana. Sasa tukutazama wewe uenda kwa nani? Haya, umekuja sasa, uenda kwa nani? Mwenzako ni nani? Hapo tutakujua wewe ni nani. Hala sio lazima mimi nikae na wewe tumelala kitanda kimoja, tumeamka, tumeishi miaka 10. Hakuna sharti hilo, hakuna. Na wewe mwenyewe pia wajua kwamba sharti hilo halipo. Lakini tu watafuta huruma ya watu. Mtu hujazungumza naye bwana, nizungumze naye nini sasa? Tuuliza, ushawahi kuzungumza dawa salafia? Ushawahi kuwabainisha mahizbi? Ushatahadharisha juu ya uhizbia? Wenzako ni kina nani? Nani unatoka nao? Kina nani unaingia nao? Kina nani unashirikiana nao katika dawa yako? Hilo ndio swali la msingi. Tuambie wenzako ni kina nani? Sisi tunajua Kenya dawa salafia inalinganiwa na kina nani? Wakina nani wanasomesha dawa salafia? Vitabu vya ilmu, marakizi za ilmu tuzijua. Mtu akiuliza leo, mimi nataka kwenda kusoma Kenya, nikasome mahali gani, markazi ipi ya kielimu ya kisalafu? Tunajua kwa mahali fulani. Haya mambo yanajulikana, yako wazi. Kwa nini? Kwa sababu ni watu tayari washajipambanua na jambo lao. Na hivi ndivyo unavyotakikana na wewe uwe.